Matatizo mengi. Safari ya Wanaisraeli ilikuwa ni ya matatizo mengi.
Ndipo wana wa Israeli wakamlalamikia Musa, umetutoa kule Misri, umetuleta kutuangamiza. Twende wapi sasa Musa? Ona bahari imetuzunguka na jeshi lake Farao, mbona sasa latupata nyuma? Ndipo wana wa Israeli wakamlalamikia Musa, umetutoa kule Misri, umetuleta kutuangamiza. Twende wapi sasa Musa? Ona bahari imetuzunguka na jeshi lake Farao, mbona sasa latupata nyuma? Umetuleta kutuangamiza, umetuleta kutuangamiza, ewe Musa.
Musa alipiga magoti yake akamlilia Bwana wa vita. Musa alipiga magoti yake akamlilia Bwana wa vita. Hey!
Ndipo Mungu kamwambia Musa, chukua hiyo fimbo yako ukapige mle baharini, wanangu watapata njia. Naye Musa kweli alifanya kama Mungu alivyomwagiza. Waisraeli wakapata njia, wakavuka kwenda Kanaani. Ndipo Mungu kamwambia Musa, chukua hiyo fimbo yako ukapige mle baharini, wanangu watapata njia. Naye Musa kweli alifanya kama Mungu alivyomwagiza. Waisraeli wakapata njia, wakavuka kwenda Kanaani. Na jeshi lake Farao liliangamia mle baharini, liliangamia mle baharini. Sikia ndugu.
Sikia ndugu mpendwa, safari tuliyo nayo ya kwenda kule mbinguni ni sawa sawa na ya Israeli. Sikia ndugu mpendwa, safari tuliyo nayo ya kwenda kule mbinguni ni sawa sawa na ya Israeli. Hey!
Majaribu ni mengi sana yatupatayo safarini, yakupatapo ndugu mpendwa, usilalamike kukata tamaa, wakushawishi kumwacha Yesu. Simama imara kama Ayubu. Majaribu ni mengi sana yatupatayo safarini, yakupatapo ndugu mpendwa, usilalamike kukata tamaa, wakushawishi kumwacha Yesu. Simama imara kama Ayubu, utakaposhinda utainuliwa, utakaposhinda utainuliwa kwenda mbinguni.
Yo ya kwenda kule mbinguni ni sawa sawa na ya Israeli. Sikia ndugu mpendwa, safari tuliyo nayo ya kwenda kule mbinguni.